Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pole na kazi na hongera pia kwa kuwa bado ni mzima, unaendelea kuwa na afya njema. Hongera sana. Siku ya leo tutaenda kujifunza kichwa cha somo kinachosema unapojitambua unapata nguvu zaidi ya kuendelea mbele. Unapojitambua wewe ni nani, unapata nguvu zaidi ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Unapojitambua unapata nguvu zaidi ya kuendelea mbele. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Baba Mungu, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako hili. Ninaomba Bwana unifundishe ili niweze kufikisha ujumbe wako mbele ya watu hawa. Katika jina lako Yesu ninaomba na kuamini, msaidie kila mmoja kuelewa na kuamini haya ninenayo naye siku hii ya leo. Katika jina la Yesu, amen. Unapojitambua wewe ni nani, unapata nguvu zaidi ya kuendelea mbele. Nimesoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13 na mstari wa 14. Haya ni maneno ambayo Bwana Yesu aliyaongea katika hotuba yake ya kwanza kabisa. Baada ya kuanza utumishi wake, Bwana Yesu alianza kuzungumza na makutano. Akaongea kwa habari ya heri nyingi, heri heri, kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 12. Akaongea heri nyingi sana. Na katika mstari wa 12 anamalizia kwamba furahini. Anamalizia anasema furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo waliowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Lakini katika mstari wa 16 anawatambulisha sasa hawa ambao ni makutano. Anawaambia ninyi ni chumvi ya dunia, lakini ikiwa chumvi itaharibika, itatiwa nini hata ikolee? Wote tunafahamu matumizi ya chumvi katika chakula ni nini. Chumvi kinaleta ladha katika chakula. Hata kama chakula kilikuwa hakina ladha, chakula chenye chumvi na ambacho hakina chumvi ladha yake ni tofauti. Sasa anasema ninyi ni chumvi, ninyi ni chumvi. Chumvi itatiwa nini hata ikolee? Chumvi itatiwa nini hata ikolee? Haiwezi kutiwa chochote, ila itafanya nini? Itatupwa. Anasema vivyo hivyo na ninyi nyote mnaonisikiliza, na ninyi nyote ambao ni wafuasi wangu ni sawa na chumvi. Ulimwengu huu ndio umeumbwa vizuri, una kila kitu. Ulimwengu huu una kila kitu, una vitu vizuri vyote, lakini pasipo ninyi watu mnaoitwa kwa jina langu, pasipo ninyi wafuasi wangu, Dunia hii haiwezi ikapendeza. Dunia hii haiwezi ikawa na mvuto. Manake ni nini? Manake ni kwamba Bwana Yesu alitaka makutano watambue nafasi yao katika jamii wanayoishi. Watambue kwamba wao ni watu wa muhimu sana katika jamii wanayoishi, kama ambavyo leo Wakristo wanatakiwa watambue thamani yao katika jamii wanayoishi. Wana thamani kubwa sana katika mazingira wanayoyaishi. Kila jambo linalotokea, wao ndo wanatakiwa wawe watoa maelekezo kwamba nini kifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojitambua unapata nguvu zaidi ya kuendelea mbele. Yawezekana kabla ya neno hili makutano walijidharau, waliona kana kwamba hawana umuhimu wote katika jamii, waliona kana kwamba hawastahili. Lakini baada ya kuambia maneno haya, bila shaka walianza kufanya vitu tofauti. Kwa mfano mdogo tu, upo katika jamii unafanya tu vitu vya ajabu ajabu, lakini haufanani nao. Mtu anakuja anakukumbusha, anasema, ndugu yangu, mbona hufanani kabisa na haya unayoyafanya? Anakupa sifa nzuri ambazo unazo. Bila shaka utakapozielewa sifa hizo, utabadilisha namna ya kubehave, namna ya kuonesha tabia yako mbele ya watu. Kama ulikuwa unavaa ovyo ovyo, utaanza unajipenda. Kama ulikuwa ueleweki, utaanza sasa unajijali, unajithamini. Nini? Umeambiwa kwamba wewe ni wa tofauti. Hata kama unajiona ni wa kawaida, lakini sisi tunaona ndani yako kuna kitu cha tofauti. Sisi tunaona ndani yako kuna jambo la kimungu liko ndani yako. Utaanza kuwa mtu mwingine. Katika jamii zetu siku hizi, si kwamba kila unayemwona anapenda kuishi maisha anayoishi. Katika mazingira tunayotoka, sio kwamba kila mmoja vile alivyo ndivyo anavyotaka aishi. Wengine wanaishi hivyo ni kwa sababu hawajatambua uthamani wao, ni kwa sababu hawajatambua wao ni kina nani, hawajatambua wao wana umuhimu gani katika jamii nayo uwazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ni wewe unayenitazama, yawezekana ni wewe unayenisikiliza. Yamkini unaishi tu ili mradi siku iishe, unaishi tu ili mradi siku ipite. Nataka nikwambie ya kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wewe ni hekalu la Mungu. Mungu anatamani kukaa ndani ya mwili wako. Mungu anatamani kukaa ndani yako. Anatamani yeye ndo awe kiongozi wako. Anatamani yeye ndo awe Mungu wako. Anatamani yeye ndo awe baba yako. Kila jambo linalokutatiza umweleze Mungu. Vile anavyokuona na unavyojiona ni tofauti. Unajiona ni wa kawaida, lakini kumbuka umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mungu ameachilia utashi ndani yako. Mungu ameachilia akili ndani yako. Mungu ameachilia maarifa ndani yako. Kila siku zinavyozidi kuongezeka ndivyo unavyozidi kuona ukuu wa Mungu, unavyozidi kuona ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Acha kujidharau. Jitambue wewe ni mtu wa muhimu sana katika jamii unayoishi. Kuna vitu ambavyo yamkini katika jamii haviendi ni kwa sababu wewe hujajitambua wewe ni nani, wajibu wako ni nini. Nasikiliza nikwambie, kama kuna jambo katika jamii linakupasa ufanye wewe, kama hujalifanya, hata kama utaona mtu mwingine analifanya lile jambo, lakini kama itakiwa ufanye wewe, hatalifanya katika ubora ambao wewe ungeufanya. Kwa mfano mdogo tu ni nati. Nati unapoifunga katika bolt, kama sio Ile boti sio ya kwake, lazima unavyoifunga kutakuwa kuna ugumu fulani. Vivyo hivyo pia mtu anapofanya kitu kile ambacho haikutakiwa yeye akifanye, anapokifanya kutakuwa na ugumu fulani, lakini yule muhusika mwenyewe atakapoenda kukifanya hicho kitu ataona mbona ni very simple, mbona ni rahisi kiasi hiki. Jitambue, acha kujidharau, acha kujiona wa kawaida, acha kujiona ni wa kawaida. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, kinaongelea kwa habari ya mawazo ya Mungu kwamba Mungu anatuwazia mawazo mema. Yamkini sisi tunajiwazia kushindwa, yamkini imefika hatua tumekata tamaa, yamkini imefika hatua hatuelewi, tunaishiishi tu kana kwamba ieleweke tunaishi. Lakini Biblia inasema Mungu anatuwazia mawazo mema. Mungu anatuwazia mawazo mema ya kutuletea matumaini katika siku zetu za usoni. Hata kama leo nakutana na wakati mgumu kiasi gani, hata kama nakutana na mambo magumu katika maisha yangu, lakini jambo unalopaswa kulifahamu ni kwamba Mungu anakuwazia mawazo mema. Mungu anakuwazia mawazo mema hata katika ugumu ulionao. Mungu anakuwazia mawazo mema hata katika hali ngumu unayokutana nayo. Hauelewi utafanyaje, hauelewi utakula nini, nguo zako zote zimechoka, viatu vyako vyote vimechoka, watoto wanakusumbua, kodi hauna, maisha kwako yamekuwa magumu, chakula kila siku hauelewi utakula wapi, sijui nini ni yaani kuna vitu vingi vinavyokusumbua. Haijalishi, jua Mungu anakuwazia mawazo mema. Hata unayemuona leo yuko ana vitu vyote, naye kuna siku alipungukiwa vitu vyote hivyo, lakini aliendelea kuwa na imani, aliendelea kumwamini Mungu. Alijitambua kwamba yeye ni mtu wa thamani kwa Mungu. Kama ni mtu wa thamani, alijenga imani kwamba hata kama leo sina, Mungu atanipa, Mungu atanikumbuka na mimi, Mungu ataniangalia na mimi. Nini? Alitambua ile thamani ambayo yeye anao mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana ndugu yangu, wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Usijione kuwa ni mdogo, no. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Endelea kujipa moyo, jitambue, inuka, inuka, maana kazi hii ya kubadilisha jamii na kuhusu wewe. Hicho kitu unachokiona katika jamii hakipo sawa, inuka, yamkini wewe ndo mwenye kukiweka sawa. Hilo jambo ambalo katika jamii unaona kila watu wanapojaribu wanalikosea, inuka, yamkini wewe ndo mwenye kulitengeneza, mwenye kulifanya katika hali ya ubora. Inuka, mthibitishe aliye ndani yako, mthibitishe Mungu aliye ndani yako, mthibitishe Mungu aliyekuokoa, mthibitishe Mungu naye mtangaza kila itwapo leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapojitambua kwa wewe ni nani, utapata nguvu zaidi ya kuendelea mbele. Mungu akubariki.